Naitwa Innocent Moses Maziko, mwalimu wa fani electronics kutoka chuo cha VETA Kigoma. Hiki ni kifaa cha kusaidia kusikia. Kifaa hiki nimekitengeneza kwa kutumia component ndogo ndogo za electronics ambazo ziko ndani ya hii circuit. Kinapofanya kazi kwamba kinanasa sauti ndogo na kinaikuza na hivyo naweza kusikia. Kutokana na tatizo la mimi mwenyewe kwamba siwezi kusikia sauti ndogo, ili niweze kusikia nahitaji sauti kubwa, basi kifaa hiki kinachukua sauti ndogo, kinaikuza, inakuwa kubwa, naweza kusikia. Kinatumia beti la kuchaji, tunachajia hapa. Kuna hii hapa ni earphone na hii ni sehemu ya kuongeza na kupunguza sauti. Kwa mfano nisipokusikia vizuri, basi naongeza, nimepata kiasi ya kuweza kukusikia vizuri na tunaendelea katika mazungumzo. Na kina microphone nne ambazo ziko kwa ndani ndizo zinazotumika kunasa sauti. Microphone ya kwanza iko hapa, microphone ya pili iko hapa, microphone ya tatu iko hapa na microphone ya nne iko hapa. Microphone hizi zote zinashirikiana kufanya kazi ya kunasa sauti na kuweza kuitengeneza kaja kusikia vizuri. Na beti la kuchaji liko kwa ndani. Hivyo ndivyo kinavyoweza kufanya kazi. Na kwa sasa hivi kifaa hiki hakina usumbufu wowote katika masikio, hakiumizi masikio, na kwa ukubwa wake tumepanga namna ya kwenda kukipunguza ukubwa ili kibaki kuwa kidogo zaidi ambacho tunaweza kuweka mfukoni. Tutapunguza kwa kuondoa hii variable resistor, tutaweka kifaa kidogo cha kuweza kusukuma kwa upande huu. Vile vile switch yake tutaiondoa, tutaweka switch ndogo na tutapunguza, kitabaki kadogo sana kiasi kwamba unaweza kuweka kwenye mfuko wa shati na utaendelea kukitumia vizuri. Kifaa hiki kitawasaidia sana wanafunzi ambao wako mashuleni wenye tatizo la usikivu mdogo, ambao wanahitaji sauti kubwa ili waweze kuwasikia walimu wao mashuleni. Hivyo kifaa hiki kitakapokuwa kimekamilika vizuri kupitia mamlaka husika watakapokiidhinisha, basi tutaanza kuvitengeneza sisi wenyewe VETA na kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye uhitaji. Asante.